Turudi tena pwani. Sasa ni bayana kuwa virusi vya corona vimerejea katika kaunti ya Kilifi baada ya Wizara ya Afya kutangaza hapo jana maambukizi mawili zaidi katika kaunti hiyo. Gavana wa Kilifi Amason Jeffah Kingi anasema kuwa jumla ya visa 34 vimeripotiwa katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Kama anavyoarifu Zomolo Wanje, maambukizi hayo mapya yametokana na utovu wa nidhamu miongoni mwa wakazi.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo visa vya maambukizi ya ugonjwa wa corona vimechipuka upya katika eneo hili, huku jumla visa 34 vikiripotiwa katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita.
Tuna wagonjwa 32 katika zile isolation center zetu na wagonjwa wawili ambao wanauguzwa wakiwa majumbani kwao. Kwa hivyo kwa jumla tuko na wagonjwa 34 ambao wanaendelea kuuguzwa katika isolation center na wale wawili wakiwa katika majumba zao.
Kulingana na gavana wa kaunti ya Kilifi, basi visa hivyo vimetokana na kile kinachoaminika kama utovu wa nidhamu miongoni mwa wakazi wa eneo hili, huku jinamizi hilo likiendelea kuzonga wakazi wa kaunti hii.
Heri zamani, wakati ugonjwa huu unaanza, watu wengi walikuwa na uoga na walikuwa wanaheshimu mambo ya social distancing. Lakini kwa sasa ukienda katika miji yetu mikubwa, ukienda katika masoko yetu, ukienda katika bus stages, ukienda pala popote ambapo kuna tangamana watu, utakuta kwamba mambo ya social distancing tumeyasahau.
Kwa sasa basi, gavana wa kaunti ya Kilifi anasisitiza kwamba hataweza kufungua uchumi wa eneo hili iwapo wakazi wa eneo hili wataendelea kukaidi maagizo ya serikali yaliyowekwa na Wizara ya Afya hapa nchini.
Mwanzo ni tuwe na nidhamu za kibinafsi, nidhamu ya kibinafsi, na pili tuhakikishe kwamba idadi ya wagonjwa wa corona inaenda chini. Mimi nikiona tuna nidhamu na idadi ya watu wa corona inaenda chini, bila shaka sitakuwa na sababu yoyote ya kutofungua sekta zetu za uchumi.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwa